Mwangaza bado iko sawa?
Iko sawa
Iko hapa. Tugeuke.
Kuna
So deva. So deva khala.
75%, 25 ninakuachia ujiconnect na wenzama Joshua. Mungu anamtokezea Joshua anamwambia be strong and Bwana asifiwe. Ninapendanga sana wahubiri ambao wanasema ukweli, kwa sababu mkisema ukweli mnasaidia huyo kijana. Mkisema ukweli mnamwambia hata vita za mbinguni sio rahisi kuwa vile iko. Bwana akubariki.
Asante, mpigie makofi.
Ukajadiliana na hao na wakakupa mwelekeo wa kuingia katika chama. Haujatuwekea wazi yale maneno ambayo wewe mwenyewe uliona kwa hii chama ya Ford Kenya.
Asante sana, mpigie makofi tafadhali. Makofi tena.
Mheshimiwa, watu wa Matayos wanakupenda, lakini sasa shida si ati tukiongelea hivi kama ni tumbo na mdomo, lazima tufanye nini? Tujikaze. Hakutakuwa na haja next year
Mukhwasi icha inyuma oli murambi ewe.
Khubakho epicha na mheshimiwa.
Singeweza tu kutoka kwa chama, ndio maana niliweza kuita wafuasi ambao nimekuwa nao ambao ni wa Ford Kenya, timu ya county na timu ya sub county ya Matayos, ili waweze kunipatia baraka na waweze kunipa ruhusa ya kukihama chama cha Ford Kenya na kujiunga na chama cha ODM. Ni uamuzi ambao nimefanya, na nimefanya uamuzi sio peke yangu, nimefanya uamuzi kulingana na watu wangu wa Matayos.
Hatua ya mheshimiwa kuhamia ODM ni uamuzi wake binafsi, na sisi kama wanachama wake wa Ford Kenya tumekubaliana na uamuzi wake na tumemuunga mkono na tutahama na yeye.
Sisi vijana tumesema kwamba tumekuwa katika Ford Kenya hatujapata power, lakini tukiwa mahali pe tukiingia tunaweza pata power. What I need, tunataka power.